Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Asbahna wa asbaha al-mulk lillahi rabbil alamin. Allahumma ma asbah bina min ni'matin faminka wahdak la sharika lak. Ndugu Islam, kwa muda huu inshallah tutazungumzia tu kwa ufupi kuhusu sababu ambazo kwamba zinaweza kumsababishia mja Allah akampa taufiki za kufanya amali njema. Asbabu tawfiq liamali salih, sababu ambazo huenda zikampelekea mja Allah ampe taufiki kufanya amali njema. Kwa sababu hii, la haula wala quwwata illa billah, hakuna mtu mwenye ujuzi wote wala mwenye nguvu kwenye kufanya ibada zote isipokuwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ampe taufiki afanye amali njema. Na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama kila mtu atalipwa kulingana na zile amali zake alizozifanya, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin bima kasabat wa hum la yudhlamun. Sema tuogopeni siku ambayo kwamba tutarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha kila nafsi italipwa kwa kile ambacho kwamba imechuma, kwa yale mema ambayo kwamba ameyafanya, ndio mtu atalipwa nafsi itakapolipwa. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala sema wahum la yudhlamun, na wao hawatodhulumiwa kabisa. Kila mtu atalipwa kwa lile ambalo kwamba amelifanya. Na ile kwamba kuonyesha Allah Subhanahu wa Ta'ala hili la kufanya amali na kulipwa na amali ni kubwa mno. Mwisho kabisa, aya ya mwisho kumaliziwa katika kushuka kwenye Qur'an, Allah akatutajia na hilo. Hii ndio ilikuwa aya ya mwisho ya kushuka katika Qur'an, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni hiyo siku ambayo kwamba mtarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kila nafsi italipwa kwa kile ambacho kwamba imekichuma, na hakuna mtu atakayedhulumiwa. Kila mtu atalipwa kulingana na yale ambayo kwamba ameyafanya. Kwa hiyo lazima amali unayofanya iwe ni amali njema, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala akulipe nayo. Na ndio tumeamua tuzungumzie sababu au baadhi ya sababu ambazo kwamba zitampa mja taufiki asimame kufanya amali njema. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema falyawm la tudhlam nafsun shay'an, na hiyo siku la tudhlam nafsun shay'an, nafsu haitodhulumiwa na chochote, na kila mtu atakifanya atalipwa kwa kile ambacho kwamba amekichuma. Kwa hiyo lazima mtu akifanya mambo au akifanya ibada atafute sababu ambazo kwamba zitamsababisha yeye afike katika amali njema, afe hali ya kuwa amefanya amalu saleh. Huenda mtu akafanya na akafanya na Allah asimpe taufiki ya kufanya amali njema. Huenda mtu akaona hii ni ibada anaifanya ni ibada njema, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hakumshikishia taufiki, na ndio akaendelea kufanya mambo ambayo sio katika ibada, na akajiona yeye amesimama katika amali njema. Na hasa utaona katika mwezi huu kila mtu atakuwa anajipinda. Kuna wale ambao kwamba wanafunga mwezi mzima wa Rajab, wanapoteza muda wao kujifunga mwezi mzima Rajab, hawafungue hata siku moja. Yani amefanya amali lakini hakupata taufiki kufanya ile amali vile ambavyo kwamba inatakikana. Kweli ni ibada, yeye mwenyewe anadhani ni ibada ameifanya na amempokeshea Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini Allah hakumshikia taufiki aifanye kama vile ambavyo kwamba inatakiwa aifanye. Kwa hiyo kila tukiishi mwanadamu atafute zile sababu ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atamsababisha yeye ampe taufiki ya kufika kwenye amali njema. Kwa hiyo miongoni mwa hizo sababu ni mwanadamu al-iftiqar al-abdu lillah, mwanadamu amhitaji Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye aonyeshe anajidhalilisha na anamhitaji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watabarru, kisha ajiweke mbali Min alhauli walquwa, kuonyesha kwamba mimi ninafanya kwa uwezo wangu na nimefanya hichi kwa nguvu zangu mimi mwenyewe. Yani hizi ibada ambazo nazifanya nimejituma, hii ni uwezo wangu, yani nimejitahidi sana ndio nikafanya hizi ibada. Yabtaid, kila akifanya ibada mjasema wala haula wala quwwata illa billah, hiyo sio kwa nguvu zangu wala si kwa uwezo wangu wala kwa ujuzi wangu, isipokuwa ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. An yaftaqira al-abdu lillah, mwanadamu ajionyeshe wakati wote yeye anamhitaji Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna ibada anayoifanya isipokuwa amepata uwezo kutoka taufiki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Asione kwamba ni kwa nguvu zake, asione kwamba ni kwa ujanja wake, liannahu la hawla wala quwwata illa billah. Na hii inapelekea mtu kumfikisha kwenye sababu nyingine ambayo kwamba ukiona kwamba wewe unamhitaji Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka utakuwa unamuomba Allah kila wakati, watalihu dua ilayhi, na wewe unasisitiza dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala akuongoze, akupe taufiki, akupe hidayah, akuongoze hidayah kwenye hidayatu tawfiq. Hiyo mwanadamu asijione kwamba yeye ndiye anafanya, ana uwezo wa kufanya ile ibada. Siku zote aone kwamba Allah ndiye amempa uwezo huo, na anaonyesha kwamba bado anamhitaji Allah subhanahu wa ta'ala amuongoze kwenye njia au katika njia iliyonyooka. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye kwamba anaongoza anamtaka, na yule ambaye kwamba hataki kuongoza Allah subhanahu wa ta'ala anamwacha. Kwa hiyo kila mara ya Rabbi ihdini, Rabbi ihdini, anaona wazi kwamba huyu anataka kuongoa, anataka kuongozwa. Allah bila shaka atamuongoza mja huyu. Ayu ya ibadi, katika hadithi al-Quds Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum dhalun, nyote ni wapotevu, nyote mmepotea, illa man hadaitu, isipokuwa yule ambaye kwamba mimi nimemuongoza. Kwa hiyo sote tunapotea, tumepotea, illa man hadaitu, isipokuwa yule ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema isipokuwa yule ambaye kwamba nimemuongoza. Fastahduni, basi niombeni niwaongoze, takeni kuongozwa kutoka kwangu, ahdikum, na mimi nitawaongoza. Kwa la haula wala quwwata illa billah. Usipange kwamba wewe umenyooka, ni nguvu zako, ni ujanja wako. Ni sisi kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki katika hidayah, katika ibada. Na Allah subhanahu wa ta'ala akiyasema haya yote ni kwamba mtu ajipinde na kujidhalilisha kwake yeye subhanahu wa ta'ala, aonyeshe kwamba anataka kuongozwa na Allah subhanahu wa ta'ala, atamshikishia taufiki, ampe njia ya kuongoka. Yajtabi ilayhi man inna Allah yajtabi ilayhi man yasha. Allah subhanahu wa ta'ala anamchagua kumuongoa yule ambaye kwamba anamtaka Allah subhanahu wa ta'ala. Wayahdi ilayhi man yunib, na Allah humuongoza yule ambaye kwamba ameelekea ataka kuongozwa, ndiye ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atamuongoza. Ama yule ambaye kwamba hajaelekea kuongoa, basi Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kumuongoa, atamwacha na yale ambaye kwamba anaenda nayo. Na hii aya hii au maneno haya Allah subhanahu ameyataja baada ya kuyataja yale ambayo kwamba amewaamrisha mitume wake. Inna auhaina ilaika, Allah subhanahu wa ta'ala waambia hakika, mwanzo ametanguliza sema hakika tumemuhusia Nuh, hakika yetu sisi tumemuhusia Nuh, kama auhaina ilaika, kama ambavyo kwamba tumekuhusia wewe Muhammad, tumekushikisha wewe wahi Muhammad. Na vile vile wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa, na hilo hilo tukamuhusia Ibrahim na Musa na Isa, an aqimu ddin, wote walihusiwa wasimamishe dini. Kisha Allah mwisho wake akawaambia epukane na ushirikina. Mwisho akasema inna Allah yajtabi ilayhi man yasha wa yahdi ilayhi man yunib. Pamoja kwamba waliotajwa hapo nyuma ni mitume, lakini Allah akatanguliza kuambia Mwenyezi Mungu anamchagua yule ambaye kwamba anamtaka na anamuongoa Yule ambaye kwamba ameelekea anataka kuongoa. Kwa hiyo kila mmoja kati yetu ayaftakira ila Allah subhanahu wa ta'ala, ajionyeshe ni mhitaji kwamba hawezi isipokuwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba mwanadamu hawezi kufanya lolote wala hana nguvu ya kufanya ibada yoyote illa billahi subhanahu wa ta'ala, isipokuwa apate taufiki kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu asione ile ibada ambayo kwamba anaifanya kuna ujanja wa aina yoyote ambayo kwamba ameutumia, ni tu kuona kwamba hii sio nguvu zangu, bali ni kudra na taufiki za Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni sababu ya kwanza ya huenda mtu akishikamana nayo Allah atampa taufiki afanye ibada njema tena kulingana na vile ambavyo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anataka. Sababu ya pili ni salahul qalb. Kila mmoja autengeze moyo wake. Moyo wako ukitengea, bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala atakupa taufiki ya kufanya amali njema. Na kule nyuma tuliwahi kuelezea asbabu salahul qalb, sababu ambazo kwamba ziwenda zikafanya moyo ukawa umesuluhishika, moyo uko sawa, uko tayari kufanya ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ufuate hizo sababu ambazo kwamba zitafanya moyo wako au moyo wako wewe saleh umesuluhishika, na Allah subhanahu wa ta'ala huenda akakupa taufiki ya kufanya hizo amali njema, ukafa hali ya kuwa umekufa juu ya amali njema. Na Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema in ala wa inna fil qalbi mud'a, hakika tanabahini, hakika katika moyo kuna kipande cha nyama. In salaha ala wa inna fil jasadi mud'a, hakika katika mwili kuna kipande cha nyama. In salahat, kikisuluhishika hicho kipande cha nyama, salaha aljasadu kullu, mwili mzima utasuluhishika. Wa in fasada, na kikifisidika hicho kipande cha nyama, fasada aljasadu kullu, mwili mzima nao utafasidika. Ala wa hiya alqalb, na hicho kipande cha nyama ni moyo. Kikisuluhishika basi mambo yako, ibada zako zote zitakuwa zimesuluhishika. Na kikifisidika hicho kipande cha nyama, mwili mzima umefisidika na ibada zako zote zimefisidika. Na katika riwaya nyingine hadithi hiyo pia tumewahi kuitaja, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi ambayo kwamba imepokewa na Hudhaifa ibn al-Yaman, anasema tu'radu al-fitan ala al-qulub ka'ardi al-hasir, nyoyo, fitna zinaingia katika nyoyo kama vile ambavyo kwamba mkeka unashonwa, unapandana mara unapanda mara unashuka. Hivyo fitna ndivyo ambavyo kwamba zinaingia katika moyo. Fa ayu qalbin abshara biha, sasa moyo wowote ambao kwamba utakubali ukaribishe hizo fitna, ukubali zile fitna ambazo kwamba zimeingia kwa moyo wa mtu yote, akikwambia moyo utakaokaribisha hizo fitna, nukitat fihi nuktatu sauda, Allah subhanahu wa ta'ala ataweka kitone cheusi. Wa ay qalbin ankara biha, na kila moyo ambao kwamba utakataa, upinge, usikatae hizo fitna, nukita fihi nuktatul bayda, utawekwa moyo huyu kitone cheupe. Hatta tasira alqulubu ala qalbain, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mpaka nyoyo zitakuwa sampuli mbili. Akasema ya kwanza abyadun, ya kwanza itakuwa moyo mweupe, mithlu safa, kama marumaru, pamba, theluji nyeupe kabisa, ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yadhuruhu shay'un ma damat as-samawati wal ard, hautodhurika na kitu chochote madhali bado mbingu na ardhi ziko. Maanake uhai uko, kiyama hakijasimama bado, moyo huo hautodhurika na kitu chochote. Maana yake Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ameupa taufiki ya kufanya al-amalu salih. Lakini wa ayun kal ile moyo na moyo mwingine wakasema aswadun murbadun kalkuzi mujakhiyan, yasema uyaongeza kuwa aswadun murbadun, mweusi tititi.
Kalkuzi mujakhian, kama mfano wa kikombe ambacho kama kimetumiwa sana, kimetumiwa chai mathalan sana mpaka kimekuwa rangi ibadilika. Hata muoshaji akijaribu kusugua vipi, kikombe kile hakibadiliki. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema moyo huyu ni kama umekosa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala kufanya ibada, kwa sababu mwenyewe laisa bisalih, haujasuluhishika moyo huu. Mtume akasema mtu huyu la yaarifu almaruf wala yunkiru almunkar, hatojua wema ni upi wala uovu ni upi, yeye anachanganya tu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anageuza mkono wake kwamba la yaarifu almaruf wala yunkiru almunkar, hatojua jema lipi na ovu pia hatolikataa, yote atakuwa anafanya. Kwa nini? Kwa sababu moyo huyu sio saleh. Kwa hiyo kila mmoja ajipinde moyo wake uwe moyo ulio saleh. Salahul qalb, kusuluhishika kwa moyo, min asbabi tawfiki liamali salih, ni miongoni mwa sababu ambazo kwa mtu atapewa taufiki ya kufanya jambo jema. Na Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ayuha nabii kul liman fi aydikum min al-asra, ewe Mtume waambie wale ambao kwamba mmewamiliki katika mateka, in ya'lamillahu fikum khaira, kama Allah subhanahu wa ta'ala atajua katika moyo wenu kuna kheri, nyoyo zenu zimesuluhishika, waambie hao mateka ambao kwamba umewateka, kama Allah subhanahu wa ta'ala atajua katika nyoyo yenu kuna khair, yani nyoyo zenu zimesuluhishika, yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum, Allah subhanahu wa ta'ala atawapeni khairi katika yale ambayo kwamba yamechukuliwa. Sasa mmekuwa mateka, mkatekwa na mali yenu na kila mlichonacho ikachukuliwa. Kama Allah subhanahu wa ta'ala atajua nyoyo zenu zimesuluhishika, amejua katika nyoyo zenu kuna kheri, Allah atawapeni kheri katika yale ambayo kwamba yamechukuliwa kwenu nyinyi. Wayaghfir lakum, kisha Allah subhanahu wa ta'ala atawasamehe. Kwa nini? Hii inamaanisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atawapa taufiki waweze kufanya amali njema, kisha Allah atawasamehe hayo madhambi. Lakini sharti, in ya'lamillahu fikum khaira, kama Allah subhanahu wa ta'ala atajua ndani yenu kuna khairi, katika nyoyo zenu kuna khairi. Wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe, mwenye huruma, mwenye kurehemu. Kwa hiyo salahul qalb, hii moyo kusuluhishika, kila mmoja ajitahidi atafute sababu za kusuluhishika moyo wake, ili Allah subhanahu wa ta'ala ampe taufiki ya kusimamisha amali njema. Na miongoni mwa sababu za at-tawfiq li'amali salih ni mtu an ya'mal ma tayassara lahu, ni mtu afanye kwa kile ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemrahisishia katika ibada, bi an aanahu Allah, kwamba Allah amemsaidia na hilo, wahadahu, na vile vile Allah amempa muongozo, akamuongoza kwa hilo jambo au katika hiyo ibada ambayo kwamba anaweza, ni rahisi kwake yeye kuifanya, wawafakahu, na akampa taufiki ya ibada. Kwa hiyo ile ibada ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekufanya wewe ni rahisi kuifanya ibada hiyo, dumu nayo na uendelee nao na usiiache. Kuna yule ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemrahisishia kufunga, yani sunna, saumu za sunna, yeye hayo ni ngumu kwake yeye, anafunga ayyaman, afanyie hili kazi. Yule ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemfanyia uzito kwenye kufunga saumu za sunna, lakini anaweza kusimama usiku akafanya ibada, haimchoshi yeye, alifanya hili asiliwache. Kila ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekufanya wewe ni rahisi, basi hilo lidumu nalo. Huenda Allah subhanahu wa ta'ala akakupa taufiki, kisha ukaweza kufanya zile ibada nyingine. Umeona kwamba kwako wewe ni rahisi kufunga, ukawa wafunga, bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala atakupa taufiki ya ibada nyingine. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasisitiza mtu aangalie ibada ambayo kwamba imekuwa ni rahisi kwake yeye, anaweza kuifanya, adumu nayo hata kama itakuwa ni ndogo, kama ilivyopokewa na Imamu Muslim na hadithi iliyopokewa na Aisha radhiallahu anha.
Anasema Aisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairul a'mal adwamuha wa in qalla, amali bora ni zile ambazo kwamba utadumisha, wa in qalla, hata kama ni kidogo, dumu nazo, kwa sababu hizo huenda ikawa ni sababu Allah subhanahu wa ta'ala akakufanyia taufiki ukaweza kufanya ibada nyingine njema. Lakini kama wewe huna ibada yoyote ambayo kwamba unadumu nayo, inakuwa ni rahisi sana wewe sheitani kukuchezea mchezo. Yaani wewe unadumisha swala tano hukosi hata kidogo, lakini huna ibada nyingine yote ya sunna ambayo kwamba unadumu nayo, basi sheitani anakuwa ni karibu sana kukuchezea michezo. Lakini kama una ibada yako mathalan ya funga, ya kuswali usiku, au nawafil swala za sunna, hata kama useme mimi tu nadumu kuswali raka nne kabla ya dhuhuri, nitadumu nazo kwa sababu hizi zinamwepusha mtu na moto wa jahannam, nitadumu nazo tu hizi raka nne za dhuhuri. Allah huenda akakuepusha na shetani, akakupa taufiki na kufanya amali nyingine. Angalia ibada ambayo kwamba ni rahisi kwako wewe na ujaribu kudumu nayo, na huenda hiyo ikawa ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kupa taufiki. Na miongoni mwa sababu za taufiki lilamali salih ni mja aangalie au ahisi katika moyo wake na ile ihsani ya Allah subhanahu wa ta'ala na fadhila zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumuongoza. Kila mmoja awe na shughuli. Kwa hiyo sasa hivi labda asubuhi ya leo wewe umepata swala ya alfajiri, kwamba istashir fi kalbik, wewe hisi katika moyo wako kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekufanyia ihsani, sio kwa nguvu zako, sio kwa juhudi zako, wala sio kwa uwerevu wako, kwamba Allah amenipa ihsani. Istashir, hisi katika moyo wako kwamba Allah subhanahu wa ta'ala manna alaik, amekupa ihsani na akakuongoza na ukafanya hiyo ibada, na uhisi kwamba hizi ni fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Ukihisi hivyo, huenda Allah akakupa taufiki zaidi ya kufanya amali njema. Usione kwamba mimi nimerauka, ni kwa ujuzi wangu, mimi nimeswali swala tano zote leo wara al-imam, nyuma ya imam na takbiratul ihram, ukajiona ni kwa ujuzi wako, la, umejitahidi. Kisha hisi katika moyo wako kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekupa ihsan na fadhila kufanya jambo hili jema. Na ndio Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia wale watu waliokuwa wameslimu karibuni, wakajigamba kwamba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tumeslimu, tumeslimu. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Mtume, yamunnuna alayka an aslamu, hawa wanakusumbulia wewe, kama wanakusumbulia sisi tumeslimu. Kul la tamunnu alayya islamakum, msinisumbulie mimi na Uislamu wenu kwamba nyinyi mmeslimu mkajiona kwamba mmefanya jambo kubwa kwa uwezo wenu. La, balillahu yamunnu alaykum an hadakum liliman, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye kwamba amewafanyia ihsan na kuongozeni nyinyi kwenye imani. Kwa hiyo msione kwamba ni kwa nguvu zenu. Kila wakati mwanamke akifanya jambo jema awe na ishiar na hisia kwamba hii ni ihsani ya Allah subhanahu wa ta'ala kwangu mimi. Bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala atamuongezea huyo taufiki ya kufanya amali njema, kwa sababu hata yule ambaye kwamba amekupa msaada akikuona wewe unahisi kwamba amekufanyia wema, bila shaka yule ambaye kwamba amekusaidia, amekufanyia msaada atazidi na kuzidi kukupa wewe msaada, kwa sababu anaona wazi unahisi kwamba wewe umemfanyia jambo jema. Kwa hiyo pia na yeye atakuwa na nguvu zaidi ya kupa na kukupa. Na vile vile kwa Allah subhanahu wa ta'ala, walillahi almathalu al'a, na mfano bora uko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukijionyesha kwamba kwa Allah mimi nahisi kwamba umenifanyia ihsan na kuniongoza na ninaweza kufanya ibada, bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala atakupa taufiki na taufiki kufanya amali nyingine. Kwa hiyo walaula fadlullahi alaykum an hadakum liliman, laiti kama fadla za Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukuongozeni nyinyi kwenye imani, ma zakka minkum min ahadin, asingetakasika hata mmoja kati yenu kama si Allah subhanahu wa ta'ala kuwapa fadhila zake na kuongoza katika imani, asingetakasika hata mmoja kati yenu.
Bali llahi yuzakki man yasha, bali Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayemtakasa yule ambaye kwamba anamtaka, kwamba yeye Allah ashakujalia wewe unatekeleza swala tano, unatekeleza sunna, unafanya ibada za sunna nyingi. Bali llahi yuzakki man yasha, yote bifadlillahi subhanahu wa ta'ala, ni kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo al-abdu yanbaghi an yastashira manna Allah alayhi, mwanadamu lazima ahisi ihsani ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye amemuongoza kufanya hizo ibada, na Allah subhanahu wa ta'ala atampa taufiki ya kufanya ibada nyingine na nyingine. Na vile vile miongoni mwa sababu za taufiki lilamali salih ni albirru alwalidain, ni mtu kuwafanyia wema wazazi wawili. Kila mmoja analijua hili, na mzazi wako huenda ukamfanyia wema fi hayatihi wa baada mauti, huenda ukamfanyia wema akiwa hai na hata baada ya kufa kwake. Na hili pia tuliwahi kaifa yaburru al-insan liwalidayhi baada mauti, tuliwahi kuzungumzia vipi mtu anamfanyia wema baba yake na mama yake baada ya kufa kwake. Miongoni mwa hizo tulitaja tukasema yule rafiki au yule mtu ambaye kwamba alikuwa baba yako anamsaidia akiwa hai, bado wewe endelea kumsaidia yule mtu. Na yule rafiki wa baba yako akiwa hai, kabla hajakufa baba yako yuko na rafiki yake. Sasa baba yako amefariki, yule rafiki wa baba yako pia mvute karibu, awe ni rafiki yako. Hii ni miongoni mwa ihsan, albirru lilwalidaini baada mautihima, kuwafanyia wema wazazi wawili baada ya kufa kwao. Ni yule ambaye kwamba alikuwa akimsaidia, msaidie. Yule alikuwa akimfanyia wema babako akiwa hai na akifa pia baba na wewe mfanyie wema yule. Kwa hiyo birrul walidain, kuwafanyia wema wazazi wawili ni miongoni mwa sababu za tawfiq lil amali salih. Allah akupe tawfik ya kufanya mema. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ridha Allah fi ridha alwalidain wa sakhtu Allah fi sakhti alwalidain. Asema radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziko chini au ziko katika radhi za wazazi wawili, na hasira na chuki za Allah subhanahu wa ta'ala ziko katika chuki za wazazi wawili. Bila shaka Allah subhanahu, ukitaka Allah akuridhie, jaribu kuwaridhisha wazazi wako nao pia wakuridhie, lakini katika khairi, sio katika shari. Waridhishe wazazi wako, bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala atakuridhia. Na kama Allah subhanahu wa ta'ala amekuridhia, bila shaka atakuongoza wewe usimame katika amali njema. Na ukimchukiza Allah, ukiwachukiza wazazi wake wawili, utamchukiza Allah subhanahu wa ta'ala, na utakosa taufik za kufanya al-amalu salih, za kufanya amali njema. Kwa hiyo pia hili kila mmoja ajipinde. Yule ambaye kwamba mzazi wake yuko hai ajitahidi ajipinde kuwafanyia wema sasa. Na yule ambaye kwamba mzazi wake ashafariki na kulikuwa na watu walikuwa wakiwafanyia wema, na bado mali ya mzazi wako uko nayo, umerithi kutoka, hata kama hujarithi hiyo mali ni yako, lakini angalia nani aliyekuwa akimfanyia wema mzazi wako. Mzazi wako akimtangulizia wema na wewe mtangulizie. Hiyo ni katika birrul walidain. La'alla Allah, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akufungulia akupe taufiki lil amali salih. Na miongoni mwa sababu ambazo kwamba zinaongoza katika Allah kupeleka katika taufiki lil amali salih, al-iqam salat, ni kusimamisha swala. Bimaana kuisimamisha swala bi arkaniha wa shurutiha, ni kusimamisha swala bi awqatiha wa arkaniha wa shurutiha, kwa wakati wake, nguzo zake, masharti yake. Uisimamishe swala kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani kila unavyoswali ujitahidi uswali kama alivyoswali Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Iwe swala yako ni swala sahihi iliyoelekea, iliyo na mwelekeo. Bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala atakuelekeza katika al-amalu salih. Na Allah subhanahu wa ta'ala asema inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar, hakika swala Iliyoswaliwa vizuri kwa wakati wake, masharti yake na nguzo zake, tanha anil fahshai wal munkar, inakataza mambo maovu, uchafu na mambo maovu. Kwa hiyo swala ukiswali vizuri itakuepushia na mambo maovu, hutakuwa wewe unafanya mambo maovu. Maana yake mafhumu al-mukhalaf, kinyume, mafhumu ya kinyume ya hivyo ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuelekeza wewe ufanye amali njema, uachane na amali mbovu. Wewe angalia, jitahidi uswali swali vizuri, swala zako vizuri, usitekeleze kwa wakati wake na masharti yake, utajiona tu mambo mengine ya ibada na kufungulia. Kama swala alhamdulillah na swali vizuri, Allah ashanipa taufiki na hili, kwa nini nisianze kufunga angalau Jumatatu? Utajiona mwenyewe unaanza kuelekea katika kufanya mambo mema, kwa sababu umeitekeleza swala vile ambavyo kwamba imefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inakuepusha na maovu, unafanya mambo mema. Na vile vile miongoni mwa sababu za al-amalu salih ni at-tadarruj bin-nafs. Nafsi yako uanze kuifanyia shay'an tadrijian, kitu kidogo kidogo. Huwezi kusema leo nataka kufanya ibada zote kwa jumla, leo nataka hili, leo nataka kuacha, leo nitaacha hili na hili na hili yote. La, fanya tadarruj binafsi, anza kuifanyia mambo katika nafsi yako. Nafsi yako uiamrishe kitu kidogo kidogo, na uikataze jambo shay'an fa shay'an, kidogo kidogo. La, lakini sio kujikataza kwamba hii ni pombe nitaanza kujikataza kidogo kidogo. La, mambo ambayo kwamba yameharamishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ukomeke moja kwa moja. Pombe ni haram, haram, achana nayo. Kwa hiyo kuna mambo mengine wao wenyewe wasema hili nataka kuliacha kwa ajili linapelekea mimi nisifanye ibada au nianze kupoteza ibada. Huwezi kusema yote ukasema haya yote leo nayaacha yote kwa pamoja leo. Huenda kanifanya mimi nisifanye ibada. Kwa hiyo yote nayaacha kwa pamoja. Mimi siangalie mpira, mimi nitakuwa sijisikie maskani. Leo kila kitu naamua tadrijian. Anza leo, mimi naanza kuacha kuangalia mambo ya mpira labda. Nikiangalia mpira nitakuwa naweka dhawabit. Usijikataze labda mia mia itakushinda, naweka dhawabit. Kutoka swala haya TV nzima, natoka msikitini. Tadrijia shay'an fa shay'an. Iache kitu kidogo kidogo, iwe izoezeshe nafsi yako kufanya mambo taratibu kidogo kidogo, na bila shaka Allah Subhanahu wa Ta'ala mwisho atakupa taufiki na utaweza kuachana nayo kile ambacho kwamba utakuacha kwa ajili ya Allah utakiacha, na kile ambacho kwamba utakifanya kwa ajili ya Allah shay'an fa shay'an, Allah mwisho atakupa taufiki na utaweza kufanya. Hata Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoharamisha mwanzo kuharamisha pombe, aliwarahisishia maswahaba tadrijian, shay'an fa shay'an, kidogo kidogo. Aliwaambia la takrabu salatu wa antum sukara, msikaribie sala hali ya kuwa nyinyi mmelewa, kidogo kidogo. Akawaharamishia maswahaba kwa sababu walikuwa wamezoea. Lakini sisi tukizaliwa tayari Allah Subhanahu wa Ta'ala ashaharamisha pombe. Kwa hiyo hapo hakuna tadrijia kwa sisi. Lakini maswahaba Uislamu ulikuja na pombe ikawa bado watu wanaendelea kunywa, na Uislamu haukukataza mwanzo Uislamu kwamba acheni pombe. Watu walikuwa wanakunywa pombe na wanaingia katika Uislamu hivyo hivyo tadrijian. Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaondoshea, akawapunguzia. Haya, msinywe mkikaribia kwenye sala. Kisha hakika katika pombe kuna manufaa machache na madhara mengi. Bila shaka mtu akiambiwa kumbe kuna madhara mengi, anaanza kuacha mwenyewe tadrijia. Mpaka Umar ibn Khattab radiyallahu anhu akasema, Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafia, tuweke wazi katika pombe wazi kabisa kabisa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo akaharamisha innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytan fajtanibu. Kisha ndio Allah asema fajtanibu, epukana nayo. Lakini enzi hizi tukizaliwa pombe ishaharamishwa, hakuna tadrijia, ni ujiachie pombe. Kama leo umesema oh, mimi nataka kuacha, uache leo leo, usiseme kwamba nitakuwa kienda kusali sinywi kadha, la, uache kabisa kabisa. Kwa hiyo atadarruj bin nafsi shay'an fa shay'an, izoeshe nafsi yako kidogo kidogo, leo nafanya hii, kesho nafanya hii, kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala mwisho atakupa Taufiki. Na ya mwisho kabisa ni mtu kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala amwepushe na sheitani. Huyu sheitani ndio anacheza pati kubwa baada ya nafsi yako kuilegeza. Sheitani atacheza pati kubwa na wewe. Kama nafsi yako hujaifanyia amru tadrijia, hujaifanyia mambo kwa utaratibu na achaji kidogo kidogo, na ukaidhibiti nafsi yako, bila shaka sheitani hapo ndio umempa nafasi ya kukuchezea kabisa kabisa, kwa sababu wewe hujaimiliki nafsi yako, bali wewe nafsi yako ndio imekumiliki wewe, umemilikiwa na nafsi yako. Na ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilm. Je, ushamuona yule ambaye kwamba ameifanya matamanio yake kuwa ndiye Mungu wake, ndiye Mola wake, wa adallahu Allahu ala ilmi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampoteza mtu huyo, pamoja kwamba yeye ana elimu ya kwamba hili ni haramu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akampoteza. Kwa sababu gani? Walam ya'mal binafsihi, hajafanyia kazi nafsi yake kwa utaratibu, akazoesha ikawacha jambo fulani, akajalia kila nafsi inachosema yeye inafuata, kila nafsi inachosema yeye inafuata. Sheitani hapa ndio anacheza, anapata nafasi kubwa, fursa kubwa ya kucheza na wewe na kucheza na nafsi yako. Ukishafikia hapo, umeona sasa mimi nimeshindwa, nafsi yangu imenishinda na sheitani amenighilibu zaidi hapa sasa. Hapa rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala leilan wa nahara, usiku na mchana, akufanye wewe uweze kumiliki nafsi yako na umshinde sheitani. Fa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Sheitani akianza kukuchochea, anaanza kuchochea chochea kufanya maasi, na umeona hauna njia nyingine, nafsi yangu imenishinda pia kuizia, fasta'idh billahi minash shaitani rajim, jikinge kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutokamana na mashaitani. Kwa hiyo hili la mwisho, hii ndio sababu ya mwisho. Kwa ufupi, miongoni mwa sababu ambazo kwamba zinamsaidia mtu mja kufanya amali njema, kwa sababu siku ya Kiyama mtu hakuna kitu kitakachomsaidia isipokuwa amali yake. Na ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala alifunga chapter kwenye Qur'ani kabla siku 9 Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa, baada ya kuikamilisha dini katika siku ya Arafa. Mtume yuko pale katika uwanja wa Arafa kabla siku ya 89 Mtume kufa, ikashuka al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, leo nimekamilishia dini yenu. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewakamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekamilisha juu yenu neema yangu, yani neema ya Uislamu. Watu hapa kuona tayari mambo yanaenda mwisho mwisho. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuaga kabla ya siku 9 Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa, Allah anamshukishia aya ya mwisho katika Qur'an, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo kwamba mtarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kisha italipa kila nafsi kile ilichokichuma, wa hum la yudhlamun, na hakuna mtu atakayedhulumiwa. Kwa hiyo kile unachokichuma, amali unayoifanya, jua ifanye iwe ni amalu saleh, taka kwa Allah tawfik, iwe ni amali njema, ili usiweze ukasema yeye nimedhulumiwa, hali ya kuwa amali uliyoifanya sio Allah hakukupa tawfiki na ile hukuifanya kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyotaka. Watu wanafanya amali nyingi wakitegemea ni amali njema, amali bora, wakitegemea ujra kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ujra hauji isipokuwa amali uifanye kwa njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, na uifanye kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukishika moja katika haya mawili ukawacha moja, amali yako inaruka patupu. Useme mimi nampokeshia Allah subhanahu wa ta'ala, lakini sitoifanya kama alivyoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sufrul yadain imeruka patupu. Na ukasema naifanya kama alivyoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini simpokeshei Allah, pia imeruka patupu. Lazima yote mawili yashikane, yafuatane. Tuliwahi kutaja kule nyuma, Imam Ahmad ibn Hanbal alimuona mtu ameingia msikitini baada salati al-fajr, akasimama akaswali rakaa mbili.
Akamwambia, mbona umesimama unaswali raka mbili baada salatu al-fajr? Tumekuona umeswali kabla al-fajr raka mbili, umesikisha baada al-fajr umesimama umeswali raka mbili. Kwani akasema, je, Mwenyezi Mungu ataenda kuniadhibu liannani arka'tu lahu rak'atayn, si mimi nimempokeshea Allah hizi? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ataenda kuniadhibu kwa sababu mimi nimemswalia raka mbili. Akamwambia, la, Mwenyezi Mungu hatakuadhibu na hilo, lakini atakuadhibu kwa sababu umezidisha katika yale mafunzo aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ataenda kuadhibu kwa sababu umeongeza yale mafunzo aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hilo ndio ambalo kwamba ataenda kuadhibu nalo. Kwa hiyo tujitahidini tuombe taufiki wa Allah subhanahu wa ta'ala, na tujitahidini amali zetu tuzifanye kumpokeshea Allah na tuzifanye kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.